Kaunti ya Kiambu. Kwenye operesheni hiyo, polisi pia walinasa pombe haramu iliyokuwa ikitengenezwa katika nyumba moja katika mtaa wa Fedha. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Kiambu Michael Muchiri, polisi pia walipata vibandiko vya halmashauri ya KRA.
La, bado hajaanza, bado hawajaanza.
Right? Already we've had 480 liters of ethanol. It's already here with us. On top of that, we've been able to get some 163 cartons of assorted second generation alcohol. These are products, of course, that are dirty, prepared in a bad way, and they are completely a health hazard. The other item that you've been able to find is one roll of KRA stickers.
Sisi hatukuwa tunajua, lakini mi nilikuwa nikipita kwa njia nikaona umati wa watu na mi nikaja kuhudhuria. Kuja kuhudhuria ndipo nikakuta ni hii pombe hii ya Young Generation. Kwa hivyo sasa hiyo sikufurahia, na hiyo tungesema hiyo ni mambo ambayo inafaa ikomeshwe na ikomeshwe na serikali na hiyo mambo ipate kuondoka.
Vile tunaona pombe mtaa hii wetu ni watu wanakuja, lakini wanakuja na kisiri, kwa maana hii ni manyumba na watu hapana ingiaga ovyo ovyo. Sasa ndio tunasuka, kwa maana wakati tunazunguka hapa na chief, senior chief na masifu yetu, pombe imekwisha, pombe imefungua, bangi na dawa za kulevya wamefungua. Sasa tutakaa na kuangalia kijiji na kumaliza hiyo mambo yote, na itakwisha na haitarudia tena hapa.
Wazazi.